Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Kaskazini Godbless Lema akizungumza na waandishi wa habari leo mkoani Arusha amesema anaunga jitihada zote za jamii ya Kimaasai wanaoishi Ngorongoro kufanya maandamano ya amani kushinikiza serikali kuhusu kutokuwaondoa wananchi hao, kuwanyima huduma muhimu za kijamii, pamoja na taarifa ambayo inadaiwa ya kwamba imefuta baadhi ya vijiji katika wilaya hiyo. Pamoja na hayo, Lema ameungana na wananchi hao ambao wamekuwa wakimuomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwenda kuwasikiliza wananchi hao ambao wanadai kunyimwa haki zao mbalimbali za msingi.
Sio yangu na nilikana ile, nafikiri uliona nimeikana, si mimi katika maisha yangu. Siku zote nalia na anayeonewa kabisa, na ile Twitter waliitengeneza kimkakati ili kujaribu ku cool things. Wanafahamu kwamba Twitter zetu ni very powerful kwa sababu tuna credibility, tuna heshima katika jamii kwa sababu tumeweza kuhifadhi hii mkakati wetu wa kudai haki za watu. Kwa hiyo waliitumia kimkakati. Ile Twitter sio ya kwangu, na nilitweet baada ya ile Twitter nikasema puuzeni upumbavu na ujinga ambao umefanya na watu wasiojitambua kwamba wapinzani tunatumika. Mimi hapa najitumia, ni hapa ni kanda ya Chadema tunatumika vizuri sana bro, ngoja niwaambie, yani kwamba tunatumika kupigania haki za watu ndio kazi yetu. Yani hatuna kazi nyingine zaidi ya kutumika kupigania kazi za watu. Brother, kama naona issue zako unaonewa mahali, bwana, hapa ndio ofisi zetu, ndio kazi zake. Yani mimi ofisi ya Chadema sio ofisi ya kuandaa send off, sio ofisi ya kuandaa kipaimara, ni ofisi ya kupokea matatizo ya watu na kuyafanyia kazi. Kwamba Chadema tunatumika brother, yani mimi yani I say kabisa. Yani mimi napokea simu za Wamasai usiku na mchana, na jana tumelifanyia kikao.
Na jana tumelifanyia kikao.
Kwa kweli tunatumika vibaya sana kuchochea watu kutafuta haki zao. Sio Wamasai tu, hata nyie tunatumika kupigania waandishi wa habari. Tumetumika juzi kwa wale jamaa waliokuwa wamelawiti. Tumetumika juzi bungeni walipofanya Chadema tunatumika kwenye mambo ya msingi nchi hii brother, huwezi kuimagine. Sasa tutatumika sana. Kwamba Chadema tunatumika issue ya Ngorongoro. Mimi natumika na nitaendelea kutumika kuwatia moyo, kuwashawishi, na wanafanya kazi ya maana, na nitawaombea Mungu awabariki. Kwa hiyo tunatumika.
Kuna watu wanatafsiri hiyo kutumika kama inapunguza.
Bado swali ya mwisho. Mheshimiwa, kuna maswali bado hujajibu.
Mheshimiwa, hapo kwenye kutumika inapunguza kama uhalali wa watu kuonekana kwamba wanastahili kusikilizwa kwa sababu wanaonekana.
Kutumika ni nini? Yaani kwa mfano mimi nikitumika kupiga kelele, napewa taarifa au naona taarifa watu wamekufa, alafu napiga kelele dunia ione, unakataa kutumika huko? Yaani manake kazi ya siasa sisi ni kutafuta data na details. Yaani ndio kazi yangu. Yaani brother, mimi sina kazi nyingine. Yaani mimi hapa Arusha sina kazi nyingine. Mimi kazi yangu ni kuangalia maboya wanafanyaje. Wakizingua kiboko.
Alike ndio waweze kwenda Kenya. Hili lina ukweli gani?
Kama hiyo kauli ni sahihi, basi mimi wito wangu kwa serikali ni kwamba director wa Migration Tanzania, wa uhamiaji Tanzania afai na ajiuzulu mara moja, na mkuu wa jeshi la polisi afai ajiuzulu mara moja, maana kuna Wakenya ama kuna wageni wameingia nchini wanafanya maandamano na serikali haijui. Hiyo ni hatari, maana yake tumetekwa. Hiyo ni hatari, maana yake tumetekwa. Huo ni upuuzi, ni uongo tu. Swali la msingi, kuna watu wako Msomera? Ndio. Kuna watu wamehamishwa? Ndio. Kuna watu wameunga mkono kuhamishwa kwao? Ndio. Kuna watu wamebaki kule wanalalamika? Ndio. Hao waliobaki kule wanalalamika ndio wanaandamana. Ndio wanaandamana. Huwezi brother, sasa hivi uchukuliwe kaandamane Kenya. Kuna vitu vingine ni impossible. Yaani sasa hivi chukuliwe enda kajiunga na Gen Z. Umeelewa? Kuna vitu impossible na ni propaganda hizi, nafikiri wao wanamlisha kiongozi mkuu wa nchi kwamba hawa bana, hawa ni Wakenya. Na ndio maana juzi wakatengeneza Twitter kwamba mimi nimeongea na Ole Tatama sijui hivi na hivi na hivi, ujinga. Lakini brother, hebu sasa hivi fika Masawi, Zambia kuna maandamano ama Ghana kuna maandamano, alafu nenda Ghana, alafu naanza kudai, unadai hospitali ya Accra haina madawa, alafu kuwa rile kwenye yale maandamano. It's impossible. Hii vitu haviwezekani. Ni kwamba watu wana nia, wana mahitaji yao ya msingi. Watu wana shida za msingi kubwa, za msingi kabisa. Sikilizeni shida za msingi, tatueni matatizo kwa kuzingatia ubinadamu. Conclusion yangu ni kwamba save the matters kwa kuangalia ubinadamu. Lakini ukweli ni kwamba Chadema tutaendelea kutumika kwenye hili jambo na tutaendelea kulipa pressure kubwa, na Wamasai wa Ngorongoro niwahakikishie mahali popote mliko, chama chenu kanda kaskazini Tuko na ninyi 100%, hamko peke yenu. Tena ni simple way ya kusolve tatizo. Kama wale wananchi wakati wa Mongella akiwa hapa, Mongella akiwa regional commissioner ameenda mara nyingi kule. Sio? Amekwenda mara nyingi. Au wananchi wanasema tunamtaka rais. Rais ndio comforter mkuu wa nchi. Rais ndio comforter mkuu wa nchi. Yaani comforter number 1 wa nchi ni nani? Ni rais. Na ndio maana tatizo likitokea kubwa huwa watu wanasema rais anasema nini? Mimi ushauri wangu, kwa sababu amedemand rais aende, hata kama wangekuwa ni watu 10, lakini kama wanasema rais aje, wamemtaka rais. Rais unaitwa na kijiji kizima, kata nzima, watu ambao wamenyimwa kupiga kura. Kwa nini usiende? Mimi nafikiri rais kama wale wamedemand aende na ni shida kubwa, rais anapaswa kwenda akawasikiliza, akaongea nao. Yeye ni rais wa nchi.
Maana yake ukichukua human resources, ukachukua majengo, utakuwa na majengo kama haya zaidi ya 1000. Majengo kama haya zaidi ya 1000 ni tauni yote Arusha. Maana yake hata hiyo sustainability ya uhifadhi hauioni katika mbio zao. Unaona wana illusion na emotions kwamba hao Masai wanatuharibia mji. Nani anaharibu? Nani anaharibu hifadhi sasa? Ni kutokuwa na mpango endelevu wa utalii. Kwanza namba moja, mpango endelevu wa utalii wa wildlife tourism ungekuwa ni kucut numbers, yani unafanya utalii wa wanyama pori kuwa ghali ili wa afford wachache, ili uendelee kuhifadhi, kwa sababu unapokuwa na gari ya diesel nyingi zinaingia, kama ambavyo nimesema, unapokuwa na magari mengi yanaingia kelele, wale wanyama hawakuambii kwa sababu hawana WhatsApp, hawakuambii kwa sababu hawana namba za simu, hawacommunicate, lakini ile noise pamoja na ile hali ya hewa, oil, yani oil, diesel inawafanya unaona wanyama wanaanza kukimbia kwa sababu wanaona kama hawako katika circumstances ambazo ni za kwao. Automatically utajikuta kwamba hakuna wanyama. Leo nilikuwa naongea na mtu mmoja wa utalii, ananiambia sasa hivi una struggle kumpata cheetah Ngorongoro. Sasa ndio tunasema hao watu hawana lengo la kweli la uhifadhi. Naunga mkono jitihada zote za watu wa Masai na chama chetu kwa pamoja kanda kaskazini tunaunga mkono jitihada zote za jamii wa Masai. Struggle wanaendelea nayo, wanafanya kazi nzuri sana na tunawapongeza, na sisi tunasikitika nao, tunahuzunika nao, tunaumia nao. Na sasa wamepata pigo kubwa zaidi la kwamba hata hasira walizonazo na chuki walizonazo, wakifikiria kubadilisha serikali, pengine itakuja sera mpya ya kuwajali na kufikiria maisha yao, uwezo na nafasi ya kupiga kura wamenyimwa. Angalia ukatili kwamba wale watu ambao walisema subiri uchaguzi unakuja, hao watu wametuonea, kitakuja chama kingine cha siasa tutakipigia kura tukiweke madarakani, alafu hicho chama tutakiambia kilio chetu, pengine watabadilisha sera na sheria.